Mambo vipi, Irada hapa na karibu tena, tuko kwenye another episode ya podcast yetu ambayo tuko hapa kuwasherekea, yani we are celebrating women toka sehemu tofauti tofauti, tasnia tofauti tofauti, with their bold stories, lakini at our soft space. Na leo niko hapa na binti, mwanamke, msichana, mdada ambaye nafahamiana naye vizuri sana. Anaitwa Farida Mohamed Magoma. Karibu sana. BFF. Huyu ni BFF wangu mimi, lakini leo mbali na BFF ni mtu ambaye amekuwa nasi tokea mwanzo tunaanza katika safari ya Irada Style, na anaijua Irada Style kabla, katikati na sasa hivi, lakini pia anamjua Irada vizuri sana. Hebu tusikie kutoka midomoni kwake. BFF, karibu kwanza kwa kutu bless kuja kwenye podcast yetu.
Asante. Nafurahi pia kuwa na wewe hapa.
Afu kwanza umependeza sana.
Asante, huyu ni Irada Style.
Ndiho, ndiho, ndiho.
Juu mpaka chini. Babeka.
Kitajiri sana, yani kitajiri sana. I love the colors, the beige, the nude. It gives you that classic look, clean look. I love it. Yeah, hivi sisi tukutana wapi? Unajua wengi wanatuona alafu wanatutamani, wanataka kuingia hapa katikati.
Yeah. Wanaweza.
Hivi tulikutana wapi BFF?
Ilikuwa 2016. Kuna kamimba kadogo kaukasha.
Ah.
Nilikuja pale, ulikuwa unauza abaya zako. Wewe mwenyewe ukivaa tu siku moja, kesho yake unauza. So, sorry, kuna mtu aliniDM akaniambia dada anauza nguo nzuri kutoka Oman. So nikakuDM, ukanipa namba, ukaniambia, ukanielekeza kwako. Nikaona ni mbali, nikakwambia nitapita kazini kwako. Nilikuwa najua unafanya kazi ya Azam. Nakufuatilia kidogo kidogo.
Kipindi hicho nafanya Azam TV, yeah.
Yeah. So pale Tazara.
Tazara pale.
So nikakucheki, ukaniambia nipo. Nikaja pale kazini kwako. Uliniweka.
Mimi tena.
Jamani, huyu dada anajua kuweka watu. Wasichokijua kuhusu wewe na kuvumilia.
Unanivumilia shoga?
Ukaniweka mpaka nikakasirika, ngo bana mimi naondoka, utanifanyia delivery. Nikamwambia no, no, nisubiri na pia nikuone. Nikakaa tena kwa kusubiri. Ulivyokuja, yaani ile hype yako, unajua wewe umechangamka sana.
Yeah.
Afu mimi ni mkimya. Kwa hiyo ulivyokuja yaani ukanitoa kwenye ile kwamba nimekusubiri muda mrefu na zile hasira, ukaniambia twende huku juu kidogo. Tukapanda juu. Sijui ile bondi ilitoka wapi. 2 hours.
Na ulikuwa unaelekea wapi by then?
Nilikuwa naenda Azam Marine. Na ukaniambia unaenda huko kumtumia mteja wako wa Zanzibar mzigo. So ukaniambia subiri tutaondoka wote.
Kwa hiyo safari ikaishia hapo.
Ikaishia hapo. Story, story, story mpaka muda wa kwenda nyumbani kwako ukafika, na mimi nikaikanselia hapo, nikaa narudi nyumbani.
Wow.
Yeah.
That bond was very special, yeah? Imetokea natural tu.
Yes, yeah.
Alafu hapo ni kitu cha kujifunza ujue. Watu wengi saa ingine wanalazimisha urafiki. Kakuona, anasema natamani uwe rafiki yangu. Hata mwingine anakuomba urafiki. Naomba uwe rafiki yangu, sijui nini.
Anataka ukaribu.
Jamani, hivi vitu vinatokea natural. Umesikia hapo.
Vinakuja vyenyewe.
Vimeflow. Tuko mwaka ngapi sasa hizi? 16, 2017. Tunadunda mpaka mwisho. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
10 years.
Wow.
Mwaka huu inshallah tuta celebrate.
Inshallah. Ehe, sasa kwenye kutafutana hapo kimaisha. Kipindi kile unakumbuka kuwa umeajiriwa.
Nilikuwa afisa mikopo huko kwenye kampuni moja hivi.
Ulikuwa afisa mikopo, baadaye ukawa unauza na samaki, dagaa.
Baadaye, lakini behind nilikuwa nauza dagaa wale kutoka Mwanza.
Unauza dagaa. Yeah, nakumbuka ulikuwa unanunua dagaa kutoka kwako. Yeah.
So huku nimeajiriwa huku.
Okay.
Yeah.
So, safari ya Irada Style toka inaanza ulikuwa pale. Nakumbuka kabisa. You were there from the get-go. Tuivunje katika makundi matatu. Ilivyoanza, katikati na huku mwisho. Kwa sababu kila sehemu ninaamini ina historia yake. Na mengi tumepitia ndugu yangu, mengi kwenye hii safari.
Sana.
Lakini wewe unaweza ukakumbuka kipi kikubwa wakati inaanza hii Irada Style?
Kwanza nakumbuka ulivotaka kuingia rasmi kwenye ulimwengu wa fashion design. Uliacha kazi. Kwamba ili nifanye hiki kitu unachokitaka natakiwa niache huku nilikoajiliwa nijikite huku.
Yeah.
Mimi nilikuwa sikubaliani na wewe.
Mhm. Just like everybody else alikuwa ananiona wewe vipi?
Kila mama naye hataki. Watu wote like.
Hivi kipindi mama akukupigia simu kweli
Kwa hiyo alinipigia unajua vile mshauri like, mama sawa, mimi mwenyewe naongea naye lakini akiamua yani tukatulia ukatupumbaza kidogo. He, siku yenyewe tunanipigia simu, oya dem, mimi nimeacha kazi, nimeresign tayari, wala hatujaambizana, nijua hamna mtu atanisupport, lakini mimi I always support you. Hapo hapo nilikwambia. Kwa hiyo basi fresh fresh fresh, ndo tukaanzia hapa kuitafuta hii Irada Style ambayo tunaicelebrate leo.
Yeah. Wow. Okay, that's nice. Na hapo along the line katikati, unakumbuka moments gani ambazo you'll be like, jamani ile siku?
Nakumbuka wakati una event yako ya kwanza, it was Tara.
Ni Star Fashion Week, yeah.
It was Tara. Ndo pia na collection yako ya kwanza.
Ya kwanza ndio.
Kwa tulikuwa tunakesha kule na kwa sababu ulikuwa tayari hauna mafundi, tulikuwa tunakesha kwa mafundi, tupo huko tumenunua vitambaa vile.
Kwa mabibi.
Yani wewe ulianza kujibrandi kuanzia chini, vitambaa vya ghali, lakini mafundi bado hujawajua kwamba watatoa kitu unachokitaka. Kwa ile kurekebisha, mimi nataka hiki. So mwanzo nilikuwa nakuona unathubutu kwa sababu ndo unaanza, lakini bado unataka uanzie huko juu moja kwa moja. So ilikuwa inanishtua, lakini mimi huwa ninakusupport unachokitaka mara nyingi.
I know, I know.
So nikaa tu nakuwa naogopa ogopa. Yeah. Hicho nakikumbuka zaidi ya
Na hatimaye leo tumefika hapa tunaisherekea. Na kitu gani ambacho mbali na kwenye safari ya Irada Style, ni kitu gani ambacho watu hawakijui behind the style, behind the style yani? Kitu gani watu hawakijui?
Kasa cha kwako wewe binafsi, twende huko kwako binafsi au kwenye fashion?
Kote kote.
Kote, tuanze kwenye fashion
Kitu gani ambacho hawakijui kuhusiana na Irada Style na kitu gani ambacho hawakijui kuhusiana na Irada?
na Irada. Kwenye watu wasichokijua kuhusu Irada Style ni Irada Style ni one shop store. Yani unaweza ukaenda Mlimani City, utazunguka duka hili, utanunua bag, utaenda tena duka lingine, utanunua nguo, utanunua accessories, lakini ukienda Irada Style unapata complete package. Na bado unapata watu wa kuku style wewe kama ulivyo, uwe bonge, uwe mwembamba. Yani no, vua hii. Yani kama watu wa ofisini, kama unatoka kazini, unaweza ukaenda moja kwa moja, utaoga hapo hapo. Kwa hiyo utatoka kama like mtu, hey, wewe au kwenda nyumbani? Yes. Kwa Irada unapata kuanzia mafuta, nini, vipodozi, accessories, nguo, bag, kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo hicho nadhani kuna watu wakijui, lakini inshallah tunakuendea tayari, lakini watu tayari wanakijua. Kuhusu wewe binafsi, jamani, Irada anafanya kazi. Sije tumkaiona hii Irada Style, hii nguo milioni, watu mnaanza, hiyo nguo milioni. Irada anafanya kazi. Yani haya mafanikio hayajatokea tu. Kuna muda akiamua kukesha na meneja yake huko, dada moja anaitwa Asma, atakuja waelezee, huyo mtakuja muone siku moja. Yani wanaumwaga mpaka migongo. Kukesha yeye na timu yake sio shida zake, mpaka jambo lake analotaka alisimamie. Hicho pia kuhusu Irada.
Yeah.
Kijui nadhani.
It's very true.
Kazi unafanya. I'm so proud of you.
Thank you. Thank you so much.
You're welcome.
Unajua sometimes marafiki, unaweza kuwa na biashara yako, lakini yule rafiki au mtu unayefahamiana naye, they rather wakanunue sehemu nyingine, mtu baki hawamjui, wakati wewe unauza kitu hicho hicho. Marafiki kwenye biashara. Wewe ni rafiki yangu, yes, lakini you have been my biggest supporter tokea yani tunaanza, kama hivyo unavyosema, tuna kesho wote kwa mabibi. Ni vitu vingine nikifanya unashtuka unasema, lakini you are there to support me. Lakini pia umekuwa ni sio tu unanisupport literally, as in technically, physically, financially, as in ni mdau mzuri pia wa Irada Style.
Client.
Unanunua nguo zetu, tunakustyle, na naweza nikathubutu kusema kwamba tumechangia part kubwa sana ya transition yako ulivyokuwa na sasa ulivyo. Swala la marafiki na biashara. Mimi siongei kwa sababu we ni rafiki yangu, lakini umekuwa unanisapoti sana. Lakini I know watu ambao hawasapoti biashara za marafiki zao. Una mtazamo gani kwenye hilo? Like unawaambia nini?
Like, I really don't assess such people.
Mimi nadhani tuamke, tutoke kuwa na marafiki ambao watatupigia tu makofi tunapofurahi, tunapofanya vitu vizuri na hatuwezi kuonyana kwamba bwana hapa umezingua, hii mteja usiongee naye hivi, like this. Hiki kitu nimekipenda siwezi kununua kwa Irada. 400,000. Ukienda Dubai utaninunulia kwa bei ya huko. Kwa nini ukikileta hapa nisikinunue hapa hapa nikaa nimekusupport?
Yeah.
Nichukue tu kwamba wewe ni rafiki yangu, ukienda huko utaninunulia huko. Na nisijali kwamba unaponunua huko kuna nini cost ambazo utazitumia, uzito nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tusapotiane hapo.
Muda wa kwenda huko madukani kukutafutia, yes.
Yes, yeah. Na marafiki pia mara nyingi rahisi ni mmoja mmoja sana. Hii imekuwa watu wengi wanasema biashara yako haisapotiwi na watu wako wa karibu au na marafiki, wanasapotiana watu baki. To me, nadhani ifike muda sasa ule na wa kwenu. Yaani kwamba wewe useme, mimi wateja wangu ni marafiki zangu na sio watu baki.
Yeah.
Hii itatuinua hata sisi wanawake.
Farida Mohamed Magoma ni mfanyabiashara, lakini tuko hapa kumcelebrate yeye pia kwa sababu alikotoka na mpaka hapo alipofika ameweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika biashara anayoifanya. Anafanya biashara ya chakula, anauza vitoweo, ana bucha yake pale Ilala. Inaitwa Farida Mo Organic Fresh. Farida, wakati unaanza hii biashara nakumbuka kila kitu. Nakumbuka utengenezaji wa ile frame, nakumbuka mtaji kuna muda ukakata, nakumbuka tulikuwa tunacheza mchezo, kijumbe akakutenda kitu, akakupiga na kitu kizito.
Kanipiga na kitu kizito.
Ukanipigia simu ukaniambia, Irada, ilikuwa tupokee milioni 12 au ilikuwa milioni 10?
12.
Yes, ilikuwa tupokee milioni 12. Ukapokea sijui milioni sijui 6, sijui 7.
4. 4, alafu akaniambia ina baadaye ataniongezea 2 alafu tugawe.
Atakuongezea, atakuongezea ilhali anakuona, kwa sababu ni mtu ambaye tunamjua, ilhali anakuona una kitu unategemea na una kitu unakifanya. I say that was an emotional roller coaster. Niliona ujasiri wako pale, lakini ulichoenda kufanya naweza kuthubutu kusema ndio yale tunasema marafiki kuchangiana na kusapotiana kwenye biashara. Mimi na nyumbani kwangu, kwa mama yangu, kwa baba yangu, nachukua vitoweo kutoka Farida Mo Organic Fresh tokea imeanzishwa.
Yeah. Yes. Na nadhani asilimia kubwa ya wateja wangu wametoka kwako pia.
Kwenye ile kumwambia, unakula samaki fresh sio nini. Mabadiliko gani kwenye tasnia yako umeweza kuyafanya? Yaani kwamba ulivyoanzisha kitu, nadhani jibu unalo tena liko very clear kwamba ulivyoanzisha hii ulikujaje utofauti na bucha nyingine, na kwa nini ulianzisha bucha?
Nilianzisha bucha kwa sababu pia baba yangu alikuwa ni muuza samaki huko. Kwa hiyo weekend sisi kwetu huko tu baba weekend lazima. Niko sekondari nilikuwa nauza samaki. Nabeba kabisa kwenye karai naenda nyumba. Nakumbuka sasa nilipokuwa nimefika vile form 4, bebe samaki ndo nipo mdada mdada. Kwa hiyo ile hela ya shule ya wiki nzima mimi sili. Nampa mdogo wangu, afu yeye ndo mimi natarudi kula nyumbani ili yeye hao samaki atauza yeye. Kwa hiyo samaki wako in me kuanzia niko zamani. Lakini nilivyo, unakumbuka umesema nilikuwa nauza dagaa na watu vile.
Ndio, ya.
Nikawa sasa hapo nataka kujichanganya, mara niwe mchoraji, sijui nini,
Nakumbuka ulikuwa unachora piko hina.
nikakutana na mentor wangu Asma Makao, akaniambia wewe vipi? Huko sio kwako, rudi kwenye dagaa. Sasa huko kwenye dagaa ndo utaanzisha sijui samaki, nyama, sijui nini. Ndo niliamka na hiyo. So nakumbuka nilikwambia mimi nataka sasa hivi kuuza vitoweo rasmi.
Yeah.
As you said kwamba
Na hapo hapo utaendelea, hapo ndo unapoona umuhimu wa mentoring na umuhimu wa mentorship, kuwa na mtu ambaye anaweza kakuguide.
Yeah.
Kuna muda sometimes you get lost along the line hapo, unasema yani dunia inakuzonga, unaenda huku mirusi ikiwa mingi na mchanganya mbwa, lakini that mentor ni rahisi kukujua wewe vigezo vyako, kukudirect kwamba huku unakwenda sio, geukia kulia.
Yes.
Huo ndio umuhimu wa mentoring.
Kwamba wewe baki hapo uanguke, Nini wewe hapo ndio kwako.
Hapo ndo kwako na kweli.
Unapenda kuvaa, sijui unapenda nini, valia hapo hapo, lakini wewe huku ndio kwako.
Valia hapo hapo. Yeah. Kwa hiyo ukaanzisha.
Nikaanzisha bucha na kama ulivyosema hiyo changamoto ya mtaji ulikuwa ni mdogo, nimetoka hivyo kuajiriwa, ilikuwa ni ngumu kidogo kwenye kuanza, ila nashukuru Mungu pia sasa na mimi ndo niko proud na wewe kwenye hilo swala, kwa sababu tulikuwa tunajenga tuko wote mpaka usiku na tunakaa tunapigwa mavumbi, alafu kuna una kauli yako unaniambia, "Ah, twende tu itajulikana huko mbele."
Yeah. Nakumbuka tunakaa pale nje vumbi, tunapiga vumbi. Yeah.
Itajulikana huko huko, tutajua mbele ya safari.
Tutajua huko huko.
So kwenye Farida Mo, Irada unahusika sana, hata mihela umenipa nipa sana, yani kwamba kuna muda nashtukia tu unaniambia oya, ongezea hapo. So urafiki wangu mimi na wewe una faida nyingi kuliko makazo, japo kuna muda unazingua.
I know, I know. Hivi mimi naye nani namvumilia mwenzie?
Mimi nakuvumilia. Jamani. Msichokijua pia kuhusu Irada. Ana attitude.
Uh-oh. Uh-oh. Uh-oh.
Akivurugwa.
Akivurugwa. Au?
Sasa hata ukivurugwa.
No, I think when you are, because you're my best friend, I don't need to like filter my emotions when I'm with you. That's what I also love about us. We don't fake. Like, that's what best friends are for. You're not supposed to filter yourself when you're with your best friend. You're with your best friend, like, but you can't love that ugly love.
Una muda wote.
Like, you're like, nah, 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 nah. Ah, hiyo sio. I think because I feel so safe with you, you're like my safest spot also.
Yeah. Yes.
Nikiwa nawe, so I can just be myself. Sio kwamba when I'm outside na pretend, no, I can, yani sihitaji kufilter my emotions with you.
Yeah.
Like I can just tell you as it is. Na kwa sababu
Bana mimi sitaki kuongea ongea.
kuna muda I don't feel like talking to you.
Sijisikii kujiongelesha bana.
Yeah.
Yeah. Na kitu kingine pia
Mi na wewe daima damu shoga yangu.
na mzee fulani hivi alisema mpaka afe mmoja, yani unahakikisha kabisa umekufa.
Rafiki. Umekufa. Basi tu tumemalizana.
Na kitu kingine mimi na Irada watu wasichokijua, labda watu wanauliza bondi yetu ilikuwaje, kwa sababu Irada kwa alafu mimi na Irada tuna bondi yetu tukiwa wawili zaidi kuliko tukiwa mbele za watu. Mimi na Irada tunaweza tukaa tuna chat WhatsApp, at the same time tuko kwenye call, alafu at the same time tuko Instagram DM tunaongea, yani tunatumia 3 apps kwa wakati mmoja.
I know. I know.
Kwa hiyo hapo, na hizo ni topic tatu tofauti. Inaweza kuwa huko Instagram kuhusu biashara, huku kwenye mzee baba kazi nguo, huko Farida anakulalamikia bwana, like so alhamdulillah tuko hapa.
I know. I know. Yeah, tuko hapa. Ulikuwa unaongelea kuhusiana na nilikuwa nakuuliza kitu bado hujanijibu vizuri. Umeacha alama gani au umeanzisha utofauti wako ule kutofautisha kwenye bucha?
Kwenye bucha.
Yes. Na, mimi naijua lakini nataka uiseme. Usipoitaja ndo nitasema kwamba hichi umesahau. Hichi ndo kinachokutofautisha.
Natamani uniongelee BFF kwenye ile place.
Okay, yeah, cause umeniongea sana. Kitu ambacho wewe umeanzisha kwenye bucha yako tofauti na kwengine na kinakutofautisha na wengine wote ni kwamba bidhaa yako ni fresh. Yaani fresh kwa maana gani?
Thank you.
Sato wa kwa Farida Mo, kila kwanza ratiba naijua. Kila Ijumaa mzigo mpya tunafungua. Picha inaanzia hapo. Kwa hiyo sato wa Farida Mo ni fresh from the lake. Yaani kaingiza kwenye barafu ni ule muda wa transportation pale. Anafika yuko fresh, ndani mweupe, nyama yake nyeupe, maganda yale mapezi yanaitwa unayaona mekundu damu kabisa. Yaani sio wa kwenye mafriji wale wanachoma masindano, wanapulizwa masindano. That I can testify. Hiyo ni blueprint yako wewe Farida Mo, kwamba nyama zako wewe ni fresh, bidhaa zako wewe ni fresh. Ya, kwa hiyo mimi nasema hicho ni kitu ambacho kinakutofautisha, ufresh wa bidhaa zako jamani. Lakini hiyo ni upande wangu mimi. Wewe kama upande wako, kipi kinachokutofautisha?
Hapo pia kwenye ufreshi, kwanza niko proud na hii kazi yangu mdada kama mimi. Ukimwambia mtu hey, wewe unafanya kazi wapi? Mimi nauza samaki. Kuna muda kwanza nikuona, lakini hapo sipo buchani, akiniona unauza samaki, naambia mimi nauza samaki. Niko proud na kazi yangu na ninawashauri pia Wanawake, wadada.
Ongea na mabinti Gen Z wanaochagua kazi. Hebu ongea nao.
Usichague kazi, natakiwa kuthubutu kwa sababu siku hizi hakuna kazi ya mwanaume wala ya mwanamke. Kuna sisi hapa tunauza samaki, ukinikuta buchani kwenye mashine, utajikata, lakini yani najua kabisa hapa mimi nakata na kuangua na nini, na alhamdulillah nikiwa kwenye kazi yangu nikiamka asubuhi nawaza samaki pakilia wazuri, na huko supply yangu kwanza wananijua wenyewe, wananiitaga Mama K. Samaki wa Mama K, huyu tumchanganyia. Yani wananijua kabisa kwamba niko serious na ndo inaniweka mjini alhamdulillah.
Na bucha yako inauza nini na nini mbali na samaki?
Nauza sasa hivi vitoweo aina zote. Nauza samaki wa aina zote baharini na maji baridi.
Maji.
Ninauza kuku wa kienyeji pure kutoka Singida, mayai ya kienyeji. Nauza sasa hivi makande yaliyochemshwa, maharage yaliyochemshwa, njegere zilizochemshwa, njugu mawe zilizochemshwa. Nauza sausage aina zote. Alhamdulillah sasa hivi nimeanza kuuza mpaka mboga mboga.
Mashallah, mashallah.
Za majani aina zote na unapata fresh kabisa.
Safi.
Yes. Mayai ya kienyeji, samaki wakavu, dagaa.
Mi mwenyewe Okasha mayai yake anachukua kwako. Ya, anakula mayai ya kienyeji kutoka kwako. That's nice. Jamani, uhamasishaji ndio huo, mwanamke amepambana. Mmeisikia historia yake, kwao kuna historia hiyo toka yuko mdogo, kwao walikuwa wanauza samaki. Alivyoingia hapa tulikutanishwa na biashara hiyo ya samaki, na mimi alinikutana na tulikutanishwa na biashara yangu ya nguo. Alichofanya ni aliwekeza zaidi kwenye kile kitu ambacho alikuwa na uhakika nacho, anakijua. Kwa sababu unajua anaweza kaangalia tu samaki akasema, hapa hamna kitu. Yaani anaweza kakiangalia tu akasema just like na, yani it's very natural kwake, na just like above mimi kwenye mambo ya fashion and styling it's very natural kwangu. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza mabinti, wanawake, wamama, wajasiriamali wote wanaotufuatilia huko kwamba sometimes mwitikio wa ile historia ya kitu unachofanya, usione aibu kwamba mimi siwezi kuonekana hivi, mimi sioni, lakini kumbe hicho unachokionea aibu, that's what you are good at. Cement hapo. Ukikwama sehemu mtafute mtu akushauri. Umesikia kamtaja hapa mentor wake Asma, kuna muda alipotea njia akamrudisha na akaiperfect. Leo hii anajivunia, ama tumekaa hapa designer wa nguo na mmiliki wa bucha. Ni kitu gani ambacho cha kufurahisha unakikumbuka kuhusiana na safari hii ya urafiki, na kitu gani ambacho cha kusikitisha hutokisahau katika safari hii ya urafiki?
Tuanze na cha kufurahisha.
No. Shogangu atamwaga michozi hapa.
Cha kufurahisha ya urafiki wetu, si ndio? Kuna siku tulikuwa tumepanga kwenda dina, mimi na wewe. Kwa hiyo mwanzoni tulivyokutana, mimi nilikuwa nakusubiri sana, alafu wewe ni mchelewaji yani. Kwa hiyo nikaja nika capture tabia yako, nikaanza mimi kuwa mchelewaji. So ukawa unanisubiri, umeshajiandaa, kila ukinipigia simu nakuja, nakuja, mpaka ukachoka ukakaa. So by the time mimi nafika umesha kasirika yani. Sasa na mimi tena nikaweka ujita, na mimi nikakununia. So nikaacha gari yangu kwako, nilipokuwa nimekupitia, tukaondoka na gari yako. Tunaenda sehemu for dinner. Tumefika pale, tumenuniana, yani hatuongei. Tititi tumefika, tumekaa kwenye tumekaa, tumeagiza, kila mtu anaagiza. Sasa inafika muda tunapenda picha.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu anachukua picha anampa mwenzie. Anampa mwenzie.
Nipige.
Unaweka mapozi. Watu wa pembeni hawa notice hicho kitu. Anaweka mapozi, anasimama sana tena wewe picha. Yaani haujali mimi tumenuniana afu umeweka sana kunipa.
Picha utanipiga, I'm not gonna waste my good outfit just kwa sababu eti umenuna.
Umependeza.
Yo, utanipiga hiyo picha, alafu mnuno ndo utaendelea.
Sasa tumenuniana sasa. Sasa kilichosababisha tucheke, akapita mtu, tuna saini zetu za kuangaliana.
Basi katika kawaida tu ile katika kumuona mtu kuna kituko alifanya, tukaangaliana tukacheka, basi mnuno ukaishia hapo.
Tukache mnuno ukaishia hapo. Ah, that's crazy. I remember hata hadi abaya aliovaa that day ilikuwa kwenye mgahawa fulani hivi kule Masaki.
Yeah.
Yeah, that's fun. Kitu gani cha kusikitisha in our journey ambacho nakumbuka?
Yeah. Cha kwangu mimi na wewe.
It doesn't matter kinachokuhusu wewe, but it's between our journey, katika pita yetu, yani safari yetu hii ya urafiki. Yeah, nawezekana kikazidisha bond tuliokuwa nayo baina yetu, because we've been through together through hell, yani ups and downs, lows, lows, highs, highs.
Mengi.
But kitu gani kina stick, yani nikikwambia tu you be like, kama hiyo hapa umekumbuka. Mimi nisingehisi kwamba hii ndio kilikuwa kichekesho yani cha kufurahisha mimi, kwa sababu mimi pia nina ya kwangu. So with you, yani kipi, ipi ya kwako be like, ah, I see hapa pale rafiki yangu kwa kweli nashukuru Mungu tulivuka.
Kuna vingine vinaongeleka off camera.
Hasbunallah wa ni'mal.
Ila the most ni kuna siku, sijui kama unakumbuka wewe kidogo unakuwaga ni msahaulifu. Nilipata ujauzito.
Yeah.
Nilipopata ujauzito, nilipopata ujauzito, ilipofika miezi 3, nikawa naona kuna dalili sizielewi kama unatishia kutoka. Alafu unaweza like unanipigia vipi? Umeenda unakumbuka?
I remember that night. Yeah.
Sielewi hapa. Ukapigia madaktari. Ukaniambia mimi natangulia Muhimbili, yani toka huko. Yani njoo.
I know.
Mimi natangulia, yani
Now you're ruining my makeup.
nilipofika Muhimbili nilipokelewa like kama sijui nani niseme. Yani nimekuta madaktari wako tayari nini. Yani nafika tu pale reception na napokelewa kama sijui nani, huku anashughulikia, huku anashughulikia hiki. Na it was Kauthar. Sijui unakumbuka.
It was supposed to be a twins pregnancy, I Yeah.
So yes, yeah, nakumbuka ilikuwa ni twins, yeah, akabaki mmoja.
Akabaki mmoja.
Mwanangu mimi nilikuwa nimepata ujauzito wa twins, akatoka mmoja akabaki na mmoja. So madaktari wakafanya wanachoweza, Irada hakulala. Yani mpaka tu, huyu ni rafiki yako tu. Yeah, she's my friend.
Yeah.
Hiyo ni kitu ambayo hata mtu akiniambia, wewe na huyo Irada, naambia Irada anakuwa na mimi muda ambao hamna mtu huwa yupo. Mi hata wakati najifungua Irada ndo mtu wa kwanza kumuona mtoto wangu. Mimi sijamuona mtoto, Irada ndo amechukua mtoto wangu kamuosha, yani kila kitu. So
Why did I even ask this? I don't know. Oh, I love you.
yeah, me too. Yeah.
Okay. It's a sensitive topic kwa sababu kwanza nadhani ni kitu ambacho wanawake wengi wanapitia. It's a very real, alafu it's kind of like a taboo. We are not supposed to even talk about it kwa sababu kuna stigma hapo kwenye mambo ya uzazi. Hutaki mtu kuonekana kwamba wewe ni mgumba au ni tasa, na watu wakiongelea waongelee in a good way. So people are struggling kimya kimya, na sisi kwa sababu ni wazazi, ni mama, ni topic ambayo ni nzito sana kwetu. Mi pia I was in a journey kwenye hizi mambo ya infertility. Hata my best friend kuna muda, and then Mwenyezi Mungu alivyofungua, we've been there for each other kwenye hii safari ya infertility. Na ni kitu ambacho nakumbuka Sometimes familia nyingine unakuta vidole vinanyoshewa kwa mama, mgumba huyu hazai, unasimangwa and all that. Alhamdulillah, some families hatupitii hivyo, lakini wengine wanapitia vitu kama hivyo. Lakini kuna a lot ambazo wanawake hawaviongelei kwenye this infertility issue, kwenye uzazi, unaweza ukakaa tu. Imagine ni kitu ambacho ulikitafuta muda mrefu and then from nowhere unaona kuna hatihati ya kutaka kuharibika hivi and all that, lakini Mwenyezi Mungu akatia mkono hapo. Kwa hiyo mi nataka nitoe ari kwa wanawake na jamii kwa ujumla. Masuala ya uzazi, unakutana na mwenzio kaolewa, he, una mtoto? Una mtoto wangapi? Hujazaa tu, unasubiri nini? You don't really know what's going on kwenye maisha ya watu. I really hate that. Una mtoto huyu mmoja, ongeza mwingine. You don't really know watu wanapitia vitu gani. Kwa hiyo let's not do that. Kusemana kuhusiana na mafanikio, like what is success to you? Your success sio lazima iwe my success, eh? Kwako wewe mafanikio ni nini? Kwako mafanikio kuwa na watoto wengi, mwingine mafanikio kuwa na magari mengi, mwingine mafanikio kuwa na kazi nzuri. Mafanikio, success varies from person to person. So tusinyoshane vidole, tusibaguane, tusipimane, yani kuwekana kwenye mabano kwamba lazima uwe hivi kufikia umri huu unatakiwa umeachieve hiki na hiki na hiki. No, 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 no. Let's not do that, kwa sababu you don't really know watu wanapitia kitu gani. Kama mimi nimeuliza swali very innocently, lakini limeenda kutrigger a very core emotion kati yetu, which also bonds us together. And yeah, we are very thankful for that. We have each other. Wengine hawana mtu wa hivyo wa kusema I'm going through this, napitia hiki na hiki, nifanye nini? Because usually always our chemistry ama our relationship, mmoja huwa anakuja na matatizo, mwingine ana jump to solutions. Usually she's the one with sasa itakuwaje Irada? I'm like, cool, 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 tunafanyaje? Okay, hebu fanya hivi, fanya hivi. Irada, yani hapa nimeona Kauthar anachemka. I'm like, umempeleka hospitali? Nimpeleka hospitali, eh? Basi ngoja ni kesho. I'm like, kesho? Chifu amka.
Amka.
Yani she is like that. So wengine they don't have this. Kwa hiyo mental health yani mental health is key kwa wanawake, wanapitia vitu vingi. So tusiwagandamize watu kwa ku pinpoint vitu wanavyokosa ukahisi is something. No, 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 no. Some things people wanapitia kimya kimya, hawana kina Farida, hawana kina Irada wa kuongea nao. So let's love each other jamani, wanawake. Tutarudi. That was such an emotional roller coaster. Anyways, lakini hii inatupa mwanga kwamba kuna maswali na kuna some topics si vizuri kuzileta na kuuliza kwa mtu. Unaolewa lini? Bado tu upo kwenye nyumba ya kupanga? Mbona kama umenenepa? Una mimba?
Farida ngapi hiyo? Bado vipi?
Mbona umekonda? Unaumwa? Like, una shida gani? Huli yani kuna vitu tusiulizane jamani, eh? Na wewe kama unatufuatilia, hebu tutumie hapo comments down below tuambie ni kitu gani mtu hatakiwi kukuuliza. Bado umekaa kuna nyumba ya kupanga umri huo, wewe unajua majukumu alionayo, you know? Let's not do that. Shogangu, tunarudi tena kwako. Hivi kuna urafiki, kama let's say wewe, mimi na wewe we are best friends. Urafiki, ukishakuwa na rafiki mmoja, unaruhusiwa kuwa na marafiki wengine au marafiki wengine wana nafasi gani? Yaani kuna unawaweka wapi? How do you balance? How do you manage having Irada as your best friend, lakini at the same time kuwa na marafiki wengine? Yupi anaishia wapi, anaanzia wapi? Na je, kuna kuoneana wivu hapo inakuwaje? Kwa sababu mimi nakujua una wivu. Una wivu? Well, umenizidi. Yeah.
Kila rafiki ana nafasi yake, tukimtoa best friend. Best friend always best friend, yani nafasi yake huwa hauwezi kucompare. Kwa mimi najua kucheza na marafiki zangu. Hivyo tu.
Short and clear. Hutaki lawama. Kuna wanaokufuatilia hapa watanuna. Hivi kuna idadi mtu mwisho unatakiwa na marafiki wangapi? Una neno lako huwa unalisema kwamba we, mimi nakwambiaga kwamba kitu kingine ambacho watu hawajui kuhusu Farida. Farida jamani ana marafiki. Nikimwambia hivyo huwa anakasirika sana. Mimi sina marafiki, nina watu ninaofahamiana nao.
Fahamiana nao.
Tofauti ni nini? Mimi nilijua siku hiyo ambayo ndo tumesafiri kwa mara ya kwanza, like pamoja. Tumekaa, I say hizo simu zilikuwa zinapigwa. I'm like, huyu naye nani? Umjui huyu? Naambia simjui. Na unaongea naye vitu ambavyo yani like you talk every day. Lakini sijawahi kumsikia, ndo kwanza namsikia siku hiyo. I'm like, Unaongea naye saa ngapi? Huyu naye ni yupi? You be like, na wanakupa their details, mnashare details to details, yani kwamba sio mtu kwamba kakukumbuka tu siku hiyo kakutafuta. I'm like, yo, pale I was like feeling intimidated kidogo, like, kwa kuna this side of you ambayo sijui, you know? Kuna idadi ya, yani how do you differentiate kwamba huyu ni rafiki, huyu ni mtu mnayefahamiana naye? Tofauti ni
Usichokijua ni kwamba mimi familia yangu kidogo ni ndogo. Yaani sijatokea kwenye big family. Kwa hiyo nilivyokuja let's say hapa Dar es Salaam, nikitokea Musoma, nilikuwa labda na familia tu mbili, kwa uncle wangu na kwa aunti yangu na mimi.
Ukitokea wapi?
Kwa hiyo nilivyofika, ili niwe mfanyabiashara, nilikuwa lazima nitengeneze watu. Huwezi kumtengeneza mtu kabla hajawa rafiki yako ukamweka karibu.
Network.
Nina marafiki wengi kweli, ila nina mipaka.
Okay.
Yaani nina mipaka, yani huyu anaweza kuwa rafiki yangu na kila rafiki yangu ninampa nafasi yake, anaweza akajijua yani yeye ndo top.
Kwa hiyo inawezekana mimi unanijaza tu shoga yangu.
Ah, wewe uliza hapo best friend wake Farida ni nani? Uliza tu hapo best friend wake Farida ni nani? Yeah, so yeah.
Yeah. Na una ujumbe gani kwa wale ambao wanabadilisha badilisha marafiki? What's that? Una ujumbe gani ambao unabadilisha badilisha marafiki? Marafiki sio nguo. Like nimependa hiyo ulivyosema kwamba kuna watu unafahamiana nao. Like kwenye safari ya maisha kuna point unafika, ukifikia level hii kuna watu utajuana nao kutokana na kazi unayofanya na mazingira uliopo. Wale ni watu unaofahamiana nao. Sasa yule mtu wa kazini unamtoa unampeleka hadi chumbani. Kwamba umempa access hadi chumbani.
Shoga yako aishie
Wakati kumbe itakiwa pale ofisini kuna kitu ambacho mume wangu ana kitu anapenda kuongea kwamba sio kila mtu ni rafiki, wengine unashare nao common interest. Anapendaga kutumia hilo jina. Kwa wengine common interest yenu ni kazi iliyoweka pale, wakutanisha ofisini. That's what you share. Mnatakiwa mkishare viwe vya pale vya kiofisi, kazi imefanyaje, fulani kafanyaje, huyu kafukuzwa, huyu kafanyaje, viishie pale. Sasa wewe unampeleka hadi vya nyumbani anavijua, vya wapi anavijua, ndio shida inapoanzia hapo.
Mipaka.
Mipaka, yeah, that's what you said.
Sasa umeona mimi ninavyoweza kumanage kwamba yani kuna watu ukinikuta nawasiliana naye unaweza ukajua he, lakini wewe mwenyewe unashtuka, huyu lini tena?
Yeah.
Kumbe tayari ana mipaka yake kwamba wewe tutaongea, tutapiga stori, una jambo lako, nahitaji kukusaidia, nahitaji unisaidie kwenye engo hii, unabaki huko. When it's come to my best friend, yupo pale.
Okay.
Yeah, I love you. Unajua unaona wivu.
I know.
Ila uko peke yako.
I know. I know. I love you too. And thank you so much for coming kwenye podcast yetu na kwa kutuheshimisha. Na endelea kufanya hicho hicho unachofanya, na zidisha, endelea kutupa ma product zaidi na utanuke, una mabucha kila kona ya mji, una miji tofauti tofauti.
Wana mabucha mengi, watu wengi huwa wananiambia, Farida, yani tuwekee huku, sijui peleka huku, peleka huku. Mimi napenda kitu nikisimamie mwenyewe. Nitakapokuwa na bucha 4 au 5, naweza nisikisimamie kama ambavyo nayo hiyo moja. Siku hizi tuna huduma ya delivery. Kama Dar es Salaam hapa hakuna sehemu bodaboda hafiki. Why nisisimamie hapo sehemu moja ambayo wateja wangu wote nikawa nawaona hapo, kuliko nikawa Masaki, sijui wapi wapi, kwingine nakata wiki sijawahi kukanyaga, sijui paneleaje, kwa sababu kiukweli huwezi hivyo.
Yeah.
So watu wasione sifa, nimefungua branch sijui wapi, na mabucha sijui mangapi. Na nilikuwa na bucha mbili, unakumbuka, na Gongo la Mboto, lakini usimamizi hapo ndo nilijifunza kwamba unaweza ukawa na kitu kimoja kikajitosheleza, sio sifa kuwa na branch nyingi afu huwezi kuzisimamia.
I know. I know. Yeah.
Yeah.
Bora uone kitu kimoja, tuchukue hiyo.
Yes.
Kuwa na kitu kimoja ukimanage, ukifanye vizuri na kizae matunda kuliko unagusa hapa, unagusa hapa, unagusa hapa, unagusa hapa. No, no.
Ukipigiwa simu Bunju, una branch Bunju, kila siku hamna hicho kitu. Hujapita kuona stock yake ikoje, lakini kwamba na mabucha mingi.
Yeah. Sifa tu kwamba nina tuko huku, tuko huku, tuko huku, ya. Unajua hesabu ya huku, unajua hata unaibia ujui.
Kuna watu wanafanya biashara hawajui hata stock zao.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yes. Okay. Thank you so much. Na hiyo ndio ilikuwa episode yetu ya leo kwenye podcast. Naitwa Irada Mahadhi. Until next time. Bye.
Bila kuwasahau, tuwashukuru sana wadhamini wetu ambao wametudhamini kipindi chetu. Hawa ni Tanzanite Treasure, wanapatikana pale Rotana. Wako ground floor pale lobby, na ni jewelers ama masonara wanauza vito vya thamani kama ambavyo mnaona hapa tumedrip katika vito vya thamani. Wanauza Tanzanite, wanauza ruby, wanauza morgaline, tourmaline, morganite, ruby, yani alafu mikato yao ni ya kisasa. They have Indian style, they have Arabian style, they have European style, na wana gold za kila aina. Unapata sete, reni, cheni, bangili, pete, yani wewe tu. Na nilichopendea ukifika pale, vitu unavyokuta pale huwezi kukuta katika sonara nyingine yoyote. They have their way of selecting these designs na ziko very classic. So tuwashukuru sana Tanzanite Treasure kutokea pale Rotana.